J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Sasa tuhamie kwa Young Africans ambao nao wanashuka dimbani weekend hii, na tunafahamu baada ya kuweza kuangukia pua kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wamecheza mchezo wa FA, wamefanikiwa kuweza kupata ushindi mnono wa mabao 5. Wanarejea kwenye ligi kuu ya NBC wakiwa na utofauti wa alama moja kwenye msimamo dhidi ya Simba Sports Club. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Kagera wanaenda kutukana jeshini, hatujui kitakachowapata mbele ya Yanga.
Kagera?
Wanaenda kutukana jeshini kwa sababu Yanga Africans wako kwenye fomu kubwa. Mechi 5 wanashinda zote, kwenye ligi wamefungwa mechi 2, nafasi ya pili katika mechi 13 zote wameshinda. Unazungumzia Kagera nafasi ya 15, pili kutoka mwisho kwenye ligi. Michezo mitano ya mwisho wamesare miwili, wamefungwa mitatu. Ukiangalia michezo ya Young Africans ya mwisho wameshinda michezo yote mitano, tena kwa idadi kubwa ya mabao, wakiwa na fomu ya namna ya pekee. Tumewaona tangu kocha Siadi amechukua timu, yuko katika hali ya pekee. Lakini Tabora hawa Kagera wanaenda kwenye hii mechi nje ya uwanja, wana ugomvi mkubwa kocha na management, kocha na wenzake waliokuwepo pale. Timu sasa hivi kocha kaachwa, yeye ndio mhasibu, yeye ndio kocha, yeye ndio CEO, management imemwamini kocha Semedo. Unakumbuka mwanzo alisema kuna baadhi ya wachezaji wa Kagera wanalipwa fedha nyingi, uwezo wao mdogo, kaambiwa wakungutishe usajili mpya. Lakini unaenda kukutana Young Africans ipo kwenye fine form, unadhani nini kitakwenda kutokea? Ndio maana nikasema hii mechi Kagera wameenda kutukana kwenye kambi ya jeshi. Kitakachotokea watakijua huko huko. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwapa nafasi kubwa kwa mazingira haya. Unatukana kambi ya jeshi, huna mtu wa kukusaidia, unategemea nini? Yaani wewe ndio ukatukane Lugalo. Kwa Tabora ameenda kutukana Lugalo. Yaani unaenda katukane Lugalo pale. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Tabora. Tabora ameenda kutukana Lugalo. Alafu waone kitakachotokea. Ndicho ambacho nakiona kwa Young Africans. Tunategemea watafungwa magoli mangapi? Sio kwamba watakwenda kufanya chochote mbili dhidi ya Young Africans. Na ndio maana kocha Siadi amesikika, tutakuwa tucheze vizuri. Sababu mechi iliyopita Dube alikosa nafasi 5. Kwa hiyo Yanga walikuwa hawajilaumu wao wenyewe. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Kagera, ngumu mno kwa Kagera. Tena ikiwa Dar es Salaam. Ndio maana nikasema hawa wameenda kutukana kambi ya jeshi. Hatujui nini kitakachowatokea.
Sasa urejeo wa Max Nzengeli pia kwenye kikosi cha Young Africans kinakwenda kuongeza kitu gani kiufundi hasa?
Ubunifu kwenye eneo la mwisho na kulazimisha katika matukio muhimu, kwa sababu moja kitu ambacho kiliwasumbua Yanga hata klabu bingwa ni kukosa mchezaji anayeweza kushambulia nafasi. Maxi ni mchezaji anayeweza kushambulia nafasi kama kilipuzi. Sasa unapokosa mchezaji mbunifu, maana yake mnapokuwa mmebanwa sana, mnajikuta sasa mnashindwa kupenya katika njia za kawaida. Mnahitaji mchezaji mithili ya Maxi Mpia Nzengeli. Hicho ndio ninachokiona kutoka kwao. Ubunifu utaongezeka.
Mchezo wa aina hii ni rahisi kwa kocha Ramovic kuweza kumpatia nafasi Jonathan Ikangalombo, kwa sababu mashabiki wa Young Africans wengi macho yao na masikio yao kuweza kumuona Jonathan akiweza kuipambania nembo ya Young Africans hasa katika mchezo kama hii.
Yaani mchezaji ambaye anatakiwa aanze taratibu. Unajua mchezaji kuja tu na kuingia kwenye nafasi moja kwa moja inategemea kwenye hiyo nafasi kama waliokuwepo walikuwa na shida kubwa. Nadhani tutategemea kumuona kama atakuwa na nafasi. So mechi ya mwisho ilielezwa alikuwa anaumwa. Nadhani kama kocha atapata nafasi kuanza kumuongeza taratibu, kuanza kuunganika timu na wenzake, anaweza kumpa nafasi Ikangalombo Jonathan kuelekea mchezo.
Sasa kwenye kikosi cha Young Africans tumeona kuna maingizo mapya hususani kama Israel Patrick Mwenda, na kwenye mchezo uliopita wa FA alikuwa na mchango mkubwa sana kutoa assist 2 kwenye mabao ambayo amepata Young Africans. Kama Ramovic unadhani anapitia wakati gani? Kwa sababu tumeona wachezaji wengi wamekwisha kuanza kuprove kama kwenye ile nafasi yupo Kibwana Shomari na anacheza vyema zaidi akipatiwa nafasi.
Israel Mwenda ana nafasi Yanga kikosi cha kwanza. Kwenda kucheza mechi za wale nani mnawaita Copco.
Go.
Ndio ukae kabisa nchi inazungumza. Copco walicheza wachezaji wasio kupewa nafasi ambao wanaitwa pure fitness match level. Wachezaji ambao hawana nafasi ndio watu wanawapa nafasi kule. Sasa unajiuliza fomu ya aliyokuwa nayo Kibwana, fomu aliyokuwa nayo ya Okwasi, haraka haraka Mwenda anaenda kupenya. Ile ilikuwa ndio mechi za kupewa kina Mwenda. Kwa hiyo huwezi kusema ana nafasi ya moja kwa moja. Nafasi Yanga Mwenda aipiganie. Nchi hii, nchi si watu wapoje nchi. Kwa mchezaji unaenda kucheza mbele ya Copco unaona ndio tense sawa na huko juu. Kwa nini watu wanarahisisha vitu? Mwenda ni mchezaji mzuri lakini atakuwa apiganie namba. Mwenda hana namba pale Yanga Africa, akapambanie nafasi. Na ndio maana kwa sisi ambao tumekuwa tunapenda kusema mpira halisi, tunasema timu hizi za Yanga na Simba ziwe zinasajili wachezaji kwa mahitaji. Sio unaleta mchezaji anaanza kupambania namba. Kawaida kuleta mchezaji anayekupambania namba, maana yake timu yako unaiondoa kwenye ushindani. Leta winning formula signing.
Unaleta mchezaji mpaka umuone acheze, mpaka umuone apambane. Yaani anakuja kukua kwenye timu. Young Africans zinataka timu ambayo wachezaji wanaokwenda kuisaidia timu, sio wachezaji wanaokuwa kwenye timu. Tukiwaambia mara nyingi tunakaa korofi, tunachuki mchezaji wetu kuuliza hapa, waulizeni hapa. Mwenda na yule nani yule bwana mdogo Kibwana. Fumba macho fikiria, waambie ufumbe macho watazamaji wako. Fikirie nani utakuwa kumpanga. Wanajua wachezaji hawataki kuelezewa, mchezaji anajieleza, tumpe nafasi acheze. Kwa Mwenda pale Yanga akatafute nafasi, sio anayo nafasi. Copco ndio nini sasa? Yaani Copco ndio kipimo cha kumchezesha Mwenda pale nani? Pale Young Africans. Na watu tukisema tunakaa tunawafuata fuata. Anaenda kuchezaje sasa? Lazima akapambanie nafasi yake. Kuna wachezaji atakuwa kwa mfano Max. Max sikarudi. Mzizi atasubiri tu. Unajua uwezo wa Max. Unajua namna anavyoratibu ubora wake. Sasa mchezaji anamecheza dhidi ya Copco, ligi imekuja tangu kafika kuanza. Mbona kwa si anamuona mazoezi kocha kila siku. Mbona anaenda kumtafutia pure fitness match level, kuwatafutia nafasi wasiokuwa fiti, waone ufiti wao. Alafu uone ndio mechi ya mashindano. Mechi ya mashindano lazima utamuona bwana mdogo. Nani huyu? Huyu nani huyu? Kibwana akija Kwasi, Kibwana na Kwasi kila mtu anajua kinachoendelea. Kwasi akiwa kwenye fomu yake Kibwana lazima asubiri. Na dunia inajua na Yanga wanajua. Kwani Yanga wanafikiri hawajui kwamba huu usajili wa kina Mwenda ndio kujirudisha nyuma huu? Usajili mchezaji anakuja kupambania nafasi. Leta mchezaji anakuja kwa mahitaji anacheza, wanaita winning formula signing. Na hii ndio imewapa tabu. Unamleta Baleke hawezi hata kumtoa Mzize. Unamleta Duke Abuya anapata tabu kucheza mbele ya Mudathiri haya basi. Hizo sio winning formula. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeangusha Yanga msimu huu ni usajili ambao haushindanishi kwenye kikosi. Hawana winning formula signing. Leta mtu aje kuwasha. Unaleta mtu anahangaika. Haya, wameenda kusajili Chama. Chama nafasi yake anacheza Azizi, anacheza Pacome. Kipindi Chama anaonekana kipindi hicho ambacho Pacome ana majeraha. Pacome yuko kwenye fomu, wanagawana dakika. Sasa si unajua inavyokuwa.
Kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube, ndiye mshambuliaji ambaye alikuwa na matarajio makubwa kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, na hata Engineer Hersi kuna baadhi ya mahojiano alishakwisha kuweza kuzungumza. Msimu huu Prince Dube asipokwenda kuweza kufunga mabao 20 kwenye ligi atakwenda amekuwa amefeli kabisa. Lakini mpaka hivi sasa tumeona duru la kwanza, lakini hana hata mabao ya double digit kwenye ligi kuu ya NBC. Unadhani Prince Dube ni mchezaji mwenye daraja sahihi kwa Young Africans au pressure ndio inamfanya yeye asionekane kuonesha ubora wake?
Hapana, kwanza tusimkatie tamaa, bado kuna mechi zingine anaweza akafikisha double digit, lakini bado Dube ni mshambuliaji wa kawaida kwa mahitaji ya Yanga. Ila Dube atawasaidia Yanga sasa hivi. Dube ni msajili Yanga NBC, si ndio kwa marudisho kwa NBC. Dube ni usajili wa NBC ule. Au si ndio kawarudisha Yanga? Mimi siliwaonya hao mwanzo kwamba Dube, Baleke, Mzize huyu hawezi kuwasaidia klabu bingwa wa Young Africans. Tulionekana wabaya, tuna wivu, tuna roho mbaya, wanatutukanaga kweli hawa watu wa comment chini hapo. Angalia, pia washabiki wa mchongo, mwiteni Boni Boko, John Boko waone huku, John Boko. Sasa mwambieni Boko sisi tuliongea. Mimi niliwaambia tangu mwanzo, tangu mwezi wangapi nikamwambia Yanga hawezi kwenda klabu bingwa hatua robo finali kwa usajili huu. Nimetukana kweli, J&R Mtita warudishe ile ya nyuma huko, mrudishe. Si walisema hapa. Sasa hivi tukiongea utasikia mtu John Boko usikie huku, asikie huku. Tunawaambia ukweli hawataki. Hao sio quality. NBC atawasaidia. Usajili wa Yanga ni wa NBC, sio kimataifa. NBC utawasaidia. Kimataifa sio wamefeli. Kwanza tukizungumzia kimataifa Yanga tunaonea, wacha feli. Yaani mtu wewe alishaacha katoka Mwanza yuko Dar es Salaam anataka kumletea habari za mitaa ya Mwanza, sio Mabatini wapi, kule hawakuhusu. Kwa hiyo Yanga usajili wao ulikuwa klabu bingwa. Sisi tuliowaonya mapema ndio wamedondokea huko. Mimi nilisema Dube, Baleke, Mzize, Siduke Abuya hawezi kuisaidia Yanga klabu bingwa. Huwezi kusajili mchezaji dirisha kubwa anakuja kwenye timu anzi. Dirisha kubwa. Dirisha kubwa anatangaza timu mchezaji anzi. Ndicho ambacho kinawatafuna Yanga Africans. Na kilichowatafuna sasa hivi kwenye ligi watawasaidia. Kwani hapa Dube sasa anafunga Azam. Yanga sasa hivi kuna nafasi nyingi za kutengeneza, atafunga. Atafunga. NBC atawasaidia kushindania ligi ubingwa. Ndio usajili wa Yanga ni ubingwa ndani. Haukuwa usajili wa kuwafanya kimataifa. Na wanajua. Waambizane wanajua. Iko hivyo, iko hivyo.
Sasa kwa upande wa Kagera tumeona mara yao mchezo wao mwisho wa kimashindano kucheza ni msimu ni mwaka jana. Baada ya hapo ligi ikasimama. Young Africans mechi yao ya mwisho ya FA dhidi ya Copco. Wamepata Young Africans michezo ya kimashindano hivi karibuni. Kwa upande wa Kagera hawakupata michezo ya kimashindano kwa hivi karibuni. Unadhani kuna faida kiasi gani kwa Young Africans na kuna hasara kiasi gani kwa upande wa Kagera Sugar?
Hapana, wote wanajiandaa. Unajua wote wanajiandaa kuelekea mechi. Wote wanajiandaa. Sina shaka kwenye hilo. Wote wanajiandaa kwamba huyu kacheza mechi sasa itakuwaje. Wote wanajiandaa kwa sababu lazima watakuwa wamefanya mechi za ndani, indoor games kwa ajili ya kujiandaa kwenye mchezo. Nadhani hamna shida kwenye hilo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.